Ye inshuti bagenzi, nkuko muriko murabibona, twagendeye ahasanzwe hari kambi y'abahuye n'imvura n'umwuzure w'imvura yabaye mu Gatumba muri Mutimbuzi. Nkuko mwabibonye, mwagiye murabibona mu masanamu agiye atandukanye, mwarabonye yuko abantu batewe mu byabo, amazu yatewe, abantu bataye baromoka, amwe mu mazu yabomotse, ayandi yuzura amazi, uruzi rwarateye maze abantu barimuka aho bahora baba. Mwashoboye kubona abantu benshi bashoboye kubabwira uko babayeho, mwumvise uko byifashe, babanye n'ibitungwa, baba mu mahema atobotse, abavyeyi babana n'abana. Ijambo ritari ryiza cyane, nkuko mwagiye murabibona, bavuze ati abo kwipfuza kudufasha, abo dugarukira n'imiburiburi, umuryango ukagira ihema zitatu, ihema ry'abavyeyi, amahema y'abana batoyi n'iry'abakuze, maze ibintu bikagenda uko. N'imiryango irenga 2000 iri muri no kambi, ubona yuko harimwo ikigo ca A, B ndetse na C, ubona yuko bitoroshe kugira ngo baronke imfungurwa. Ariko ngaha twari twazaranye n'umuririmbyi Mr Champagne cyo kimwe na DJ Pro, bari kumwe n'abandi bagiye batandukanye, aba models. Niwe yashoboye kugira ngo agarukire bano bantu, atange agafashanyo gatoyi, niko vyari bimeze. Ariko nkuko mwashoboye kubibona, ni twari kumwe na bano bavyeyi, ubona yuko ni Don Episcoper, ubona yuko nawe yari yagerageje kugira ngo atange kuri dukeyi afise. Namwe muri diaspora mugerageze murabe uko vyifashe, tuze kugarukira ino miryango, tubafashe muri dukeyi dushobora. Niko vyifashe. Aha ni Bujumbura, ni Allen the Real, inyuma ya kamera ni Marcel. Aha.
Action.
Vipi hali?
Poa poa.
Wazima Champagne?
Safi sana.
Siku hizi ni mzee wa Insta live.
Niko tunafanya kazi. Yeah.
Uko na DJ Pro, DJ Pro mambo vipi?
Bana poa mzee.
Meze neza.
Ego turashimye.
Kirundi kinapanda au?
Kama kawaida none si ndo Murundi. None uzi ko ari Murundi.
Hapo Champagne.
Je unajua ni Murundi vraiment.
Agira Murundi kazi.
Bizogenda neza cyane.
Champagne, hatujachelewa, mmekuja kuwaona hawa jamaa wamekutwa na mvua, maji mengi yamewatembelea, nyumba zao wakaziacha. Sasa hivi wanaishi hapa kwa mahema, kwa mabati, wanaishi na mangombe. Vipi hali mmekuta hali yao iko vipi?
Bo hali tunaikuta bo haiko sema haiko vibaya sana jua bakukufa. Biko tu bien, Mungu anasaidia. Unaona banasema mtu akipumua, shukuru Mungu. Juu kesho ujuaki bya kesho. Juu naweza nikasema wenyewe balilala njala jana, leo si wanapata chakula kukula. Nadhani kwa watapata chakula kesho. Donc naweza nikasema hali gisi biko wanapumua, bashukuru Mungu juu wanapumua. Mtu akishakufa utasema huyu aleke mbaya sana. Ndiyo.
Hii itakuwa ni initiative ya Mr. Champagne peke yake au alishirikiana na wengine?
Hapana, Mr. Champagne nyuma yake kuko nani delegation moja ya ajabu sana. Kuna mtu anaitwa Episcoper. Episcoper anaishi Canada. Ni mtu mwenye na roho mzuri ajabu. Sawa? Anaishi Canada na mkinyona nikisi niko mimi peke, niko hapa, mama yake iko hapo. Sawa? Ya na mama yake mdogo yuko pale. Na mfilme pale nguo unaona nikiwa Dome Episcoper et Mr Champagne na babake mdogo yuko hapa na artiste musicien DJ Pro yuko hapa. Deja inaonyesha image moja kama tuko na ile souci ya batu. Mnaelewa? Tuko na souci ya batu parce que ukiona batu wanapata problème, il faut tufike. Tuangalie wale batu na tuangalie kitu gani hatuna kitu. Hatuna kitu ase tuko na franga, no kama tuko na franga za ajabu. Mais ile kidogo tu inasaidia. Unasikia? Na Episcoper alipata deja iko na rafiki yake, kuna mtu anaitwa Gilles Mubalama, ni mtu wake wa karibu. Deja bali wote biko mu initiation yake. Deja tunasaidia ba bijou bote. Unaona deja ni vitu mwa wenyewe tunasaidiana. Unaona hata mtu akikusaidia conseil ni mtu mkuu, mtu wa muhimu. Mtu mwenye anakusaidia tele transport ni mtu wa muhimu. Mtu mwenye anakusindikiza ni mtu wa muhimu. Maana delegation sio mimi peke. Tuko deja na wengine bote, Baguro Hostel Modo, tuko na ba Arma, tuko na ba Akiba, tuko na ba Giovanni, tuko na ba David Fidele, bote biko kule. Unaelewa? Na chauffeur alitusindikiza na yeye anatusaidia kuchonani. Nadhani za dada deja naye Aisha jisacrifier wa bisi WhatsApp. Aisha jisakuya sogea sogea. Chauffeur WhatsApp na yeye
Bisi ya mpya kwanza Kibenga.
alitupatia bisi kwa bure. Deja unaona kama ni yote inasaidia. Tuko hapa na bengine benye biko na ile mwaye kidogo, basaidie nabo, ile kidogo inakuwa kitu kikubwa sana. Yeah.
Kuna matatizo familia, baba mama watoto wanalala pamoja. Sio hali nzuri kwa watu, kwa Warundi pia na dunia nzima, sio hali nzuri mzazi kulala na mtoto wake anazidisha miaka. Unaona hii tatizo litaisha vipi? Mahema wameomba mahema sana, hiki kitu kitaisha vipi?
Kusema ukweli hili tatizo, unajua kila siku watu wakianguka matatizo, matatizo ni matatizo. Hata sisi nakumbuka matatizo tulikutana kipindi hicho kama 93. Tulikutana matatizo, tulikutana tuko kwenye hali hii hapa. So kwa hiyo nikumshukuru Mungu kama bado tunapumua, tunapata kidogo chakula cha kunywa, kitu ambacho naweza nikasema natoa wito kwa watu ambao wako na uwezo wawasaidie watu, yaani watu wako vibaya sana huko. Watu wanahitaji kula, watu wanahitaji kunywa, kuvaa, mahema, wanahitaji vitu vingi. Kwa hiyo ule mwenye kuna kidogo atoe kidogo sababu ya kuwasaidia watu yani.
Na Mama Escopa, tuna nadhani hili swala mmelifanya ni jambo zuri sana ukishirikiana na mwanao. Tunataka kujua swala hili litaendelea au hapa ndio mwisho?
Nafikiri swala ile litaendelea kadiri gisi mtoto atafanyikishwa kule. Mtoto ni mtoto mzuri sana, iko na susia watu sana na iko nafanya nguvu yote. Mungu akimsaidia ataweza kuomba hata msaada fasi ingine Marekani, Australia, anaenda ngambo na ngambo. Hivi alitoa msaada Tanzania, alitoa msaada Kongo na anatoa msaada hapa Bujumbura. Ni Mkongomani, ni mzaliwa wa Kongo, lakini anafurahia hii nchi ya Burundi kwa sababu anakujaka kufanya mamiziki, anafanya madanse na Warundi wanampokea mzuri sana. Na ndio maana anafurahia kupenda kusahau hii nchi. Ndio vile kabisa.
Mr. Champagne na DJ Pro ni moja katika ma artist musician ambao waliweza kuanzisha jambo kama hili.
Wewe
Ni kipi mngeweza kuomba wasanii wenzenu?
Bo wasanii wenzetu naweza nikasema wengine nao bacréer bafa initiative kama hii ni bien. Unaona, tusikuwe tunawaza miziki tu. No, tukue tunakumbuka kama bale watu wetu tunaimbia miziki nabo banza kutwa na matatizo. Tuko na bafana hapa. Kwa mama aliniona hapa akanirukia. Mr Champagne akaanza imba ile na demare na accelere. Kisha akaniambia ukinipa franga na takatala. Nikakuwa obligé kumpatia juu sitakatala. So, unaona kama ni bafana banabiko hapa ndio wanapata ma problème. Sasa unaona kama mna créer initiative. Ile initiative ni kuitumikisha na akili. So unaona pour le moment tutoi ma clip, atoi ma audio, mais tuko deja tuko na batu benye banaishi kule mabulaya. Mnafuata eh? Kama Episcopere vile ni mtu mwenye anasaidia ba artiste. Mais pour le moment tusema no Episcopere, usitupatie kwa franga za maclip. Leta franga batu bapate chakula. Batu bapate chakula. Episcopere akatoa franga, batu biko wanakula, ba mama wanafurahi. Mama unafurahi?
Siwezi furahi baba.
Ah, unafurahi?
Kwa kuona kwa gisi niko mie, kwa kuona gisi niko maskini wa maskini, sina mbele na nyuma, lakini nyumba yangu kwa gisi ilianguka, sina kikwembe na mbele na nyuma. Mungu abarikie, Mungu abarikie baba. Mungu.
Baba mzazi, kama nyie wazazi mnajua hali ya watoto kufikisha miaka 15 kulala pamoja na mama na baba. Je, hili jambo linakuwa ni jambo nzuri au ni jambo lipi?
Sisi kwa kwetu kabisa, sawa vile wazazi, tumeona kama mtoto alijielekeza njia mzuri sana, na wakati alikomaa yule mtoto alikuwa anafanana mawazo ya msaidizi ya kukua mtoto kama mtoto mdogo, lakini sehemu yake alikuwa sawa mtoto mkubwa. Mtoto mkubwa sio kumiaka, lakini kumawazo, kumaelekezo ilikuwa inaonyesha mtoto kama mtoto ni mzima sana, na mpaka hivi alifikiria mwile umri. Na wakati alisafiri alienda huku na huku, akifika Canada, Emmanuel Episcopa alijihusisha sana kwa mambo ya muziki, na hata mara kwa mara anafika hapa Burundi, hapa Bujumbura, anafanya mambo kama yale, akahusiana na wenzake wa Champagne. Lakini kweli ni vema kabisa, tunaona kama isibakie ku muziki tu, lakini anabakia kwa kusaidiza watu. Alipata mambo ya mafuriko ya Katumba hapa mjini Burundi, na kapata ya Tanzania, na kapata ya hali ya Kongo, na yote alitekeleza. Sababu mwanzo alifanya Tanzania, alituma kitu moja akasikilizana na wengine wasaidizi wakamsaidia, hivi tayari walipata, na hapa Bujumbura walipata, Burundi hapa Katumba, na hadi Kongo wengi wanapata kwa siku ya leo. Ala, ule mtoto tunamshukuru sana, tunamuomba wale wenzake wamukaribie sana na wampatie mawazo mzuri kusudi afanye vitu vya mzuri kuendelesha watu wa hapa tumpeye Grand Lac, atusaidie zaidi sana, sababu pesa sio kitu, lakini mawazo ya mtu ndio inaleta pesa na ndio inafanya mambo. Alo, mimi kama vile baba mtu mdogo niko hapa Bujumbura, niko Kajaka, mimi naitwa kijina la Jacques.
Niko hapa nafurahi sana wakati niliona kwa Avaki ayaniambia ku Facebook, nikaona kama anatangaza vile, nikamwandikia mu WhatsApp aseme mambo yanafanya ni mambo mzuri, ifo kujua watu kama wana hatari unawasaidia, hata kwa Mwenyezi Mungu baraka zako zitaendelesha sana, zitaendelea. Na hivyo basi mtoto akaendelesha, na vile tuko hapa na Mungu amubariki aendelee kufanya vitu vile pamoja na ekipe yake yote ambayo iko hapa Bujumbura. Tunaikuwa pamoja na waza kama Mungu akisaidia mawazo mengine itatoka, itakuwa vya zaidi ya hapa.
Kuna wengine wazazi wako Bujumbura, kuna wengine wana moyo wa kusaidia. Nyie kama watu mmefika hapa, mmeona hali ya hawa watu, mnaitia nini wengine watu wako na wafuatilia ili kusaidia hizi familia ziko hapa?
Shie tunashukuru kwanza kutokana gisi mimi niko mama mdogo wa Manu, natoka Kongo. Hii mahali ya hewa ilinikuta hapa, naishi Bujumbura hapa kwa dada yangu. Saa Manu alisema aseme anapenda asaidie hii kambi, ilinigusa ndani ya moyo sana. Na mimi nasema Mungu amubariki, amubariki kwenye ile vitu yote natoka, Mungu tena muzidishe, ampatie neema. Ni kweli mimi naona kambi batu biko mingi wanateseka kweli, bajane, batoto, bamama banalala hali mbaya, bengine biko na tumabashe twa vile vile, lakini sasa tulikia na hii msaada kweli Emmanuel itosha, batu wanafurahi sana, banaona maajabu sana. Antuka mimi naendelea, hata Mungu atamsaidia. Sasa mwanaweza baleta hata tena mabashe, abaleta tena nauza hata mabalo makombo na kia bapatia manguo. Mungu tu na muzidi kumuombea. Hamjambo?
Jambo sana, jambo sana.
Hamjambo. Muzidi kuomba hii baraka iendelee. Anaweza siku mako baleta tena mabalo manguo na baleta hata madrape na baleta hata vitu vyote. Hapana kulia mama, hapana kulia. Hapana kulia. Unasikia mabaraka ile yote endelee tu, namtakia baraka njema antuka. Mungu ambariki sana mtoto wangu.
Asante mama, tuwashukuru sana.
Asante. Asante sana.